Wa Mungu popote pale ulipo na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu. Ijumaa nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja. Nianze na kuomba radhi, hiyo jana hatukuweza na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu kutokana na sababu na ambazo singeweza na kuziepuka, na hivyo pasipo na kupoteza wakati, Ijumaa ya leo ningependa tuweze kuangalia neno lake Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Mathayo, katika kitabu cha Mathayo sura ya 21 nitasoma ule mstari wa 21. Mathayo sura ya 21 ule mstari wa 21, na Biblia inasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, litatendeka. Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, litatendeka. Baba, zungumza nasi kupitia hili neno lako, kainue imani yetu Baba, katupe mwelekeo, katuhimize, katupe maarifa zaidi, tukapate na kukujua, imani yetu ikazidi na kujengeka kutokana na ufahamu wetu kwako zaidi. Mungu wetu, tusije tukaangamizwa kwa kukosa maarifa. Roho Mtakatifu wa Mungu, chukua usukani na ukanene na kila mmoja wetu, ukahudumie kila mmoja wetu kulingana na hitaji lake kupitia hili neno, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na hapa tunaona ni Yesu Kristo anakuwa anazungumza, na katika ujumbe wake Yesu Kristo kwa wanafunzi wake, Yesu kuna jambo moja anataka kutufichulia hapa. Yesu anataka kutufichulia kuhusiana na imani. Iwapo tunahitaji lolote lile, tukiwa na imani litakuwa letu, hata iwe ni kisiki cha aina gani, kizuizi cha aina gani, so long as uko na imani unaweza ukaondoa hicho kizingiti, unaweza ukaondoa hicho kizuizi, unaweza ukapata lolote lile unalotaka kutoka kwa Baba. Ni Yesu Kristo anakuwa anazungumza hili na anasisitiza umuhimu wa imani. Na hivyo mpendwa katika Kristo, kila mmoja wetu ukabiliana na milima katika ya maisha. Kila mmoja wetu kuna mambo ambayo unakabiliana nayo, na hivyo yawe milima mingine au visiki vingine, changamoto zingine, huenda ni magonjwa, huenda ni kung'ang'ana kifedha, huenda ni matatizo ya kifamilia, huenda ni uoga, huenda ni kuvunjika moyo, hata changamoto zingine na milima mingine tunayokabiliana nayo ni milima ya kiroho, ni maswala ya kiroho. Na hivyo siku ya leo elewa ya kwamba mlima unawakilisha kizuizi na ambacho kinaonekana akiwezi kikasonga, hauwezi ukakishinda. Mlima unawakilisha hilo tatizo na ambalo limeonekana sugu na ambalo hauwezi ukalishinda. Na hivyo Yesu Kristo anakuwa anatufundisha katika ujumbe kwamba imani katika Mungu iko na nguvu. Ukimwamini Mungu, ukiwa na imani katika Mungu, hiyo imani iko na nguvu, utapata nguvu na utaweza kushinda hivyo vizuizi. Na hivyo wakati tunapomtumainia Mungu pasipo na kushuku, elewa ya kwamba yale mambo yanayoonekana yasiyowezekana yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapomwamini Mungu na Na tusitilie shaka imani yetu, tumwamini huyu Mungu, tuwe 100% na uhakika kwamba hili litatendeka, hilo litakuwa letu. Hayo mambo na ambayo yanaonekana hayawezekani mbele za Mungu yanawezekana. Na ndio maana ujumbe nimeupa kichwa, imani inayosogeza mlima, imani inayosogeza mlima. Na hivyo tunapomwamini Mungu na kumtumainia pasipo na kutilia shaka, lolote lile na ambalo linaonekana haliwezekani litawezekana katika maisha yetu. Na hivyo siku ya leo, kutokana na haya mazungumzo yake Yesu Kristo, kutokana na hichi kifungu tumesoma katika Mathayo 21 mstari wa 21, nataka tujifundishe mambo matatu muhimu. Na jambo la kwanza ni kwamba imani ni nguvu. Jambo la pili ni kwamba tunapotilia imani shaka tunapokuwa na shaka tunadhoofisha ujasiri wetu, tunadhoofisha imani yetu. Na jambo la tatu na ambalo ningependa tujifunze siku ya leo ni kwamba Mungu yeye hutekeleza, au Mungu ujibu moyo unaoamini. Mungu ujibu moyo unaoamini. Maana Biblia inatuambia pasipokuwa na imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Na hivyo jambo la kwanza ni kuwa imani iko na nguvu. Imani iko na nguvu. Na Yesu akasema iwapo uko na imani. Na hivyo imani ni kuamini kwamba hata wakati hali zinaonekana haziwezekani, ni kumwamini Mungu hata wakati hali zinaonekana haziwezekani. Na hivyo imani haitegemei yale mambo tunayoyaona. Imani haitegemei vitu na ambavyo tunaviona, lakini imani inategemea Mungu ni nani. Na ndio maana katika kitabu cha Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza Biblia inasema vizuri zaidi, imani ni uhakika, ni kuwa na tumaini ya uhakika ya mambo yasiyoonekana. Imani ni ushahidi ama ni evidence ya mambo yasiyoonekana. Na hivyo siku ya leo tunapokuwa tunajifundisha kuhusiana na imani inayosogeza milima, elewa ya kwamba imani haitegemei yale mambo tunayoyaona, lakini imani inategemea Mungu ni nani. Ni kuwa na uhakika wa mambo na ambayo huyaoni, unakuwa 100% ili ni langu na hilo litakuwa lako. Na hivyo shika hili, imani hufungua milango. Bwana Yesu asifiwe. Milango na ambayo iko mbele yako. Imani hufungua milango na ili ama imani hufungua mlango na ili Mungu afanye kazi katika maisha yetu. Imani inafungua mlango na ili Mungu afanye kazi katika maisha yetu. Jambo la pili na ambalo ni la muhimu, elewa, shaka huzuia upenyo wetu. Tumeona hilo, shaka huzuia upenyo wetu. Yesu akasema, na iwapo hautashuku, iwapo hautakuwa na shaka, uamini na usishuku, usiwe na shaka. Na hivyo ni kumaanisha nini? Shaka inasababisha uoga, inaleta uoga. Shaka inaleta ile tunasema kushushika moyo. Mfano mzuri katika Biblia, Yesu Kristo anamwita Petero, na anapomwita Petero atembee juu ya maji, Petero anaanza kutembea, lakini katikati ile safari Petero anaona shaka, na alipoona shaka akaingiwa na uoga. Alipoingiwa na uoga, ujasiri ukaondoka, ule uhakika wa 100% ukaondoka, na akaanza kuzama. Katika Mathayo 14 mstari wa 30 na 31. Na hivyo tunaona Petero wakati aliona shaka ndipo alipozama, na Yesu akamuuliza, mbona umeona shaka? Bwana Yesu asifiwe. Unapomwomba Mungu usione shaka. Unapoomba Mungu kitu kuwa na uhakika.
100% atatenda. Ni kama mtoto akiahidiwa na babake, akiambiwa nitakuletea peremende, anaendaga akisifia wale wengine akiwaambia, dadi aliniambia ataniletea peremende, kwa maana ako na uhakika 100%. Imani ya yule mtoto iko kwa babake na inajua kabisa baba yangu hajawahi niangusha. Vivyo hivyo na sisi, wakati tunapomwomba Mungu tuwe na uhakika, tuamini Mungu, tusiweke shaka, tusiruhusu shaka iingie, maana ikiingia hatutapata kile tunachokitaka kutoka kwa Mungu. Ni Yesu Kristo anatufundisha hilo, na hivyo elewa hili, hatuwezi tukaomba kwa uoga na tutarajie ushindi. Hatuwezi tukaomba tukiwa na shaka, kweli litatendeka hili? Hatuwezi tukapata ushindi. Lazima ukiomba uamini na ulipokee lile unaloliomba na utapata ushindi. Na hivyo kumwamini Mungu na kumtumainia Mungu kuna maanisha, ama kutumainia Mungu kuna maanisha kumwamini kwamba yeye anaweza, hata wakati hauelewi nini kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati hauelewi nini kinaendelea, imani ama kumtumainia Mungu ni kuamini kwamba atatenda hata kama kunakuwa vipi. Na hivyo jambo la tatu, zungumzia huo mlima. Bwana Yesu asifiwe. Zungumzia huo mlima, usinyamaze, uzungumzie huo mlima. Yesu akasema, iwapo utauambia huu mlima ondoka. Shika hilo kwanza, ilikuwa ukiwa na imani na usishuku. Sasa unaweza ukanena, maana unanena kwa ujasiri, unanena ukiwa na nguvu, unanena ukijua ili litatendeka. Na hivyo huo mlima, yawe ni magonjwa yanenee. Yesu akasema, ukiwaambia huu mlima ng'oka. Bwana Yesu asifiwe, utang'oka. Na hivyo nataka kusema nini? Hatupaswi kuwa tunalalamika mambo yanapokuja katika maisha yetu, changamoto zinapokuja katika maisha yetu. Badala yake inatupasa tuzungumzie hizo changamoto. Ziko na masikio, zitasikia na zitaondoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu uko na imani, kwa sababu hujatilia imani yako shaka, na kisha umenena, umezungumza. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tunene ahadi za Mungu juu ya hizo tatizo ama hayo matatizo na ambayo unayoyapitia, hilo unalolihitaji, angalia neno la Mungu, ahadi ya Mungu inayoambatana na hilo na ambalo unalitaka kutoka kwa Mungu, linenee, zungumza hiyo ahadi. Hayo matatizo, magonjwa, Biblia inatuambia kupitia mapigo ya Yesu Kristo pale msalabani tulipokea uponyaji. Zungumzia huo ugonjwa na utapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Na hivyo imani ikichanganywa ama maombi yakichanganywa na imani yanaleta mamlaka ya kiroho. Imani ikichanganywa ama maombi yakichanganywa na imani, yakiingiana kwa pamoja, yanaleta mamlaka ya kiroho. Na ndio maana utapata mtu anazungumza kwa ujasiri na anaamrisha hali. Kwa sababu gani? Ana imani, hajatilia shaka na kisha ananena. Na ndio maana Biblia inatuambia katika Marko 11 mstari wa 24, na hivyo lolote lile tunalolitamani tukiomba na tuamini tutalipokea. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo shika ili siku ya leo tunapokuwa tunamalizia kwamba maneno yako yanastahili kuashiria imani yako. Maneno yako yanastahili kuonyesha imani ulio nayo, wala si kushindwa. Nikimalizia jambo la nne, hakuna lolote lile lisilowezekana kwa Mungu. Mlima unaweza ukaonekana kuwa mkubwa, hilo tatizo unalolipitia linaweza likaonekana kuwa kubwa, lakini Mungu ni mkuu. Si Mungu anasema hivi, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna lolote ambalo ni gumu nisiloliweza? Kile kinachoonekana hakiwezekani kwa wanadamu, kwa Mungu kinawezekana. Katika Luka 1:37 Biblia inasema kwa mambo yote, kwa Mungu, mbele za Mungu mambo yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo siku ya leo katika hichi kifungu tumekisoma.
Tunaweza tukaangalia mambo mengi na ambayo tumejifunza, na hivyo tunafaa kuelewa ya kwamba Mungu anatengeza njia mahala na ambapo panaonekana hapana njia. Ninamalizia na kukuambia hivi, imani inasogeza milima. Wakati tunaomba tunabadilisha hali. Na jambo lingine ni kwamba Mungu bado angali anatenda miujiza, na hivyo usiruhusu uoga, usiruhusu na ambayo tunaita shauku kuweza kudhibiti moyo wako, kuweza kucontrol moyo wako. Mwamini Mungu kikamilifu, mtegemee Mungu kikamilifu, na uamini kwamba anaweza kutenda yale yasiyowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui siku ya leo ni mlima upi na ambao unakabiliana nao katika maisha yako. Sijui siku ya leo, je, unamwamini Mungu kikamilifu ama umeruhusu shaka iweze kuingia katika moyo wako, na hivyo kile Mungu alichokuahidi unahitaji kuendelea na kukishikilia na kuendelea na kukizungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokishikilia na kuendelea kuzungumzia hiyo ahadi, wakati hata hiyo milima inaonekana haiwezi kasonga, ukimwamini Mungu itasonga. Na hivyo unaweza ukajiambia siku ya leo, hata katika hii changamoto bado nitamwamini Mungu, bado nitaendelea kuweka imani yangu kwa Mungu, nikijua ya kwamba yeye anaweza akasogeza milima yote iliyo mbele yangu. Hata wakati maisha yanaonekana kuwa magumu, hata wakati maisha mambo yanaonekana ni giza totoro, unaweza ukamwamini Mungu kwa sababu Mungu anafanya kazi kwa kila hali. Mungu anafanya kazi na ili akakubariki. Mungu anafanya kazi na ili ahakikishe mtoto wake amefanikiwa. Hata Biblia inatuambia kwamba tutafute ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na yale mengine yote tutazidishiwa. Wakati tunapompendeza Mungu, tunampendeza Mungu kwa kumwamini, kwa kuweka imani yetu kwake, kwa kuelewa yeye ni Mungu wetu, kwa kuelewa yeye ni Mungu mwenye nguvu na hakuna lolote lile linaloweza na kumshinda. Na hivyo huo mlima unaweza ukauzungumzia ukiwa na imani na usitilie shaka, uambie huo mlima, hiyo tatizo iambie ondoka, na Yesu akasema itasikia na itaondoka. Baba, ni asante kwa kuzungumza nasi kupitia hili neno lako siku ya leo. Mfalme uketie enzini yote, ninakushukuru maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Ni asante kwa nafasi umetupa kuweza kupokea kutoka kwako. Mungu wetu, wacha hili neno likalete utofauti kwa wale wamelisikia Baba. Wacha Mungu wetu likajenge imani kwa wale wamelipokea zaidi. Mungu wetu, wacha wengi wakapate ujasiri wa kiroho na waanze kuzungumzia hali, maana wameelewa ya kwamba wakiwa na imani, wasiposhuku, wanenee hiyo hali, wanenee huo mlima uliosimama mbele yao, na hakika utasikia, hakika utasonga. Ni Yesu Kristo anatufundisha hili. Baba, inua imani yetu, tusaidie na ili tuwe na mamlaka ya kiroho kupitia imani, kupitia kutoshuku na zaidi kupitia kunena. Tuchanganye maombi yetu na imani, na tutakuwa na mamlaka ya kiroho ya kuamrisha hali. Tunakatana na kila aina uoga katika jina la Yesu Kristo, na kuanzia siku ya leo tunaitisha ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kutuongoza wiki nzima, asante kwa kuwa nasi hii siku Baba, tunapoanza hii siku ya Ijumaa na kuendelea. Mungu wetu, ninaomba utatufanikisha, ninaomba utafungua milango mbele yetu, ninaomba kwamba Mfalme mkuu na mtakatifu tutashinda, maana tuko upande wako. Jitukuze Baba na ujiheshimishe milele yote katika jina la Yesu Kristo. Pia hii siku tunatangaza hakuna silaha iliyojengwa kinyume nasi itakayofaulu, na kwamba kila ulimi uliosimama kutuhukumu, kila yeyote aliyesimama na akaanza kutangaza itakuwa hivi na vile, neno lako linatuambia tukahesabu kuwa ni makosa, na tunatangaza tunapoamka na kuelekea katika shughuli mbalimbali, tumebarikiwa mjini, tumebarikiwa mashambani, tumebarikiwa tuingiapo na tumebarikiwa tutokapo. Jua nyakati za mchana litatupiga, Mwezi nyakati za usiku hautatupiga, maana wewe upo upande wetu, maana wewe unatuongoza. Jitukuze Baba, jiheshimishe milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, Ijumaa ya leo. Tupatane hiyo kesho Jumamosi saa 11 kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule, ni YouTube channel Kambi ya Wateule. Benson Mwanza mchungaji ndilo jina langu, mchungaji wa haya madhabahu. Na hivyo elewa ya kwamba wakati wote tuko hapa kuhakikisha unajengeka imani yako, na hivyo wakati wote nao ukibarikiwa ni vema zaidi pia nawe ukuwa wa baraka, na Mungu atakubariki. Sadaka zako, sapoti yako, maombi ya kwako, ungependa tuombe pia utuombee zaidi, itakuwa ya baraka. Kuwasiliana nami, hizi ndizo nambari zangu. Kutoa sadaka, kuwasiliana nami ukiwa na hitaji lolote, hizi ndizo nambari: 0792593648, 0792593648. Ukiwa nchi ya Kenya ni +254 792 593648, +254 792 593648. Hizo ndizo nambari zangu, unaweza ukanena nami popote pale ulipo duniani, na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Mimi nakupenda sana. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.